Nando mchezaji sasa hivi ni mchambuzi, ameweza kusifia goli la Clatous Chota Chama. Mimi nani ninayekaa Buza? Mimi nani ninaweza kumwelezea Chama nikamaliza? Utamaliza siku utaona kama namfanyia uchawa, kumbe naleta vile vitu laza testa. Yaani umeona maajabu anayofanya hapo Chama. Anaendelea kuonesha kwamba bado yupo na bado anataka kuonesha uwezo wake. Yule kama mua, kuanza unamtafuna mtamu mpaka mwisho mtamu. Huyo ndo Chama hapo.
Bana, pengine tuseme hii Dodoma Jiji hile ambayo imecheza na Young Africans.
Dodoma hii Jiji hii imeonyesha ushindani. Ndio maana uja pale pale imeonyesha ushindani wa hali ya juu. Sema mistake zao zimewagharimu, ndio basi sisi tumetoka na ushindi. Tunaelewa? Haujaleta mchezo kama wa juzi. Mchezo wa juzi uliona? Yaani hata kama ulikuwa na njaa unaendelea kuwa na njaa. Mchezo wa juzi uliochezeka hapa au ueleweki, watu wanapiana piana magoli tu, lakini ndani umeona ushindani. Ndio maana nikwambiaje, Simba ukija kuiangalia una enjoy, unatoka una furaha, kwa sababu unasema huu ndio mpira wa ligi unaotajika.
Bwana, Simba Sports Club muko kileleni mwa msimamo, lakini mnaonekana hamna furaha. Mnakaa kileleni kwa muda wa masaa 24 tu, hatimaye bwana mwenyewe anakuja juu.
Kuna baridi pale. Kuna baridi. Sasa nikwambie kitu kimoja, sawa? Huu mpira ni mchezo wa makosa, sawa? Anachoniongoza yeye, akishinda anapanda, lakini atakuja taharibu kesho. Na hakika kama atapita kesho, apiti kaka, kesho apiti kaka, nakupa hiyo plain nyeupe, kesho apiti.
Nasema kesho ni dabi ndogo.
Yes, of course, bila kuwatapeli kule. Unakumbuka kama alitapeliwa wale Namungo kwao kule, unakumbuka?
Namungo.
Lakini ifika kipindi mpaka kocha akatamani kulia, unakumbuka? Unakumbuka? Unakumbuka vizuri au hampo sawa sawa? Tupo vizuri. Yule alitamani kulia kocha, akasema Yanga wamebebwa live Binchenga. Ifika kipindi haya mambo tuyaache. Leo hii anarudiana naye, si maudio haya? Yanga sio hapo kwao, si maudio anakuwa KMC, maudio hayo. Basi tegemea yule mtu kupoteza kaka. Mungu haji kwa kuchekesha, na Mungu ana hasira, na Mungu ana ghadhabu, na Mungu alizulumiwa, na Mungu nitalia mimi, na Mungu alizulumiwa kaka, anakuja kuonesha hapa. Na mimi kesho nipo kama na Mungu, mshabiki bora kabisa muda wote.
Sio kwamba Namungo ndo anageuka ngazi ya kuwarudisha kileleni Yanga.
Hawezi, hawezi, hawezi. Umemsikia lakini Mgunda, umemsikia maneno yake yule mzee aongei sana kama vile yule kocha wala yule kocha wa Mashujaa yule anaongea mara chache tu, alafu anakwambia subiri kazi utaiona, subiri kazi utaiona. Kesho njoeni hapa, njoeni muone mpira wenye ushindani. Kesho hiyo njoeni muone mpira wenye ushindani, kama leo hii walivyosema kwamba njoeni muone Dodoma anavyomkazia Simba, lakini kwa bahati mbaya leo hii Simba tumeondoka na ushindi, na sasa hivi tunatamba na tunatamba, na sio kutamba tu, naongoza ligi. Sio, unanielewa jamani, ndugu waandishi?
Mbona kama unaiogopa Yanga kuzungumza hivyo?
Ehe, sadakta. Yule Yanga kitu ambacho naomba, najua kwenye ligi tushamalizana naye, nikutane CRB. Yule ndo namuombea mimi. Azam nitamuombea ubaya wote, nitamchomea kunuti Azam afunge. Mimi nitamalizana na wale wa Coast, nakuja kukutana naye, si unaelewa? Nakuja kukutana naye wapi? CRDB. Mimi nataka nikuonesha kwamba kwa nini namhitaji yule mtu. Sitaki kumkimbia, namtaka yule mtu, namtaka yule mtu. Chukua neno mwandishi, namtaka yule mtu with or without
Young Africans.
Young African, namtaka hapa kwenye ligi. Zimebakia mechi tano kama sijakosea, si ndio ndugu waandishi? Zimebakia mechi tano, unaelewa? Kitu pekee ambacho nakiomba, sawa, wachezaji wangu waendelee kuonesha nguvu, sawa, waendelee kuonesha mpira mzuri, kwa sababu leo hii ukizungumzia wachezaji wachache wachache, labda nikuzungumzie Vedatus, umeona kiwango kizuri hicho, kwa fantastic, kacheza kuanzia dakika kwanza mpaka dakika 90, yule mtoto ana balaa, si unaelewa? Mungu aendelee kumpa maisha marefu na aendelee kuonesha kipaji kile kile. Unanielewa ndugu mwandishi?